Leo katika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kulikuwepo na ugeni mkubwa sana ambapo mameneja wa WCB wote watatu walikuwepo. Namzungumzia Mkubwa Fella, Sallam pamoja na Babu Tale pamoja na Diamond Platnumz upande wa WCB. Alafu upande wa Rich Mavoko alikuwepo Doki Mavoko mwenyewe pamoja na shangazi yao bila shaka. Na leo walikutana pale BASATA kwa ajili ya kuzungumzia issue inayoendelea ya kile ambacho alikianzisha Rich Mavoko hivi karibuni, ambapo alikwenda katika baraza hilo hilo la sanaa na kusema kwamba amekuwa akiishi katika mkataba wa kinyonyaji na WCB. Kilichofanyika baada ya yeye kwenda pale ni kwamba ule mkataba ulipelekwa katika jopo ambalo liliundwa na waziri mwenye dhamana wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe. Jopo sasa liliuangalia mkataba na tumeassume kwamba leo sasa pengine ndo majibu hayo yalikuwa yakitolewa ya kile ambacho kimeonekana. Lakini naamini kwamba waandishi wa habari pamoja na mashabiki wa muziki wamekuwa disappointed kidogo, kwa sababu naamini mkutano kama huu wa leo ulitegemea utoke na majibu muhimu zaidi ambao watu walikuwa wanajiuliza, ama kwa waandishi wa habari kwa niaba ya wananchi wawajibie maswali ambao walikuwa nayo kwa muda mrefu. Je, ni kweli mkataba huo ulikuwa kinyonyaji? WCB wanasemaje? Ama nini hasa unyonyaji uliopo katika huo mkataba? Kwa hiyo maswali mengi sana hayajaweza kujibiwa baada ya huo mkutano ambao umefanyika. Kwa mujibu wa katibu mtendaji, haujatumia muda mrefu sana, ulikuwa ni mkutano wa haraka na ambao more friendly. Sasa waandishi wa habari wamejaribu kutafuta majibu ya maswali muhimu ambayo walikuwa wanahitaji. Wamefanya interview na watu kadhaa. Interview moja ambayo ni kubwa zaidi ni ya Sallam, manager wa Diamond Platnumz na WCB, of course manager wa Rich Mavoko vile vile, ambaye kwa kweli imewafundisha waandishi wa habari somo muhimu sana la kuwa makini na kujiandaa ukikutana na mtu mwenye akili na mjanja kama Sallam, kwa sababu ni mtu ambaye anaelewa na anakuwa na majibu ambayo pengine waandishi wengi wa habari hawakuwa wanategemea. Kwa hiyo hajawapa majibu ambao walikuwa wanahitaji. Kwa mfano, kama kuna swali mdogo wangu Yasin wa Bongo 5 aliuliza, umeuonaje mkutano? Afa akamwambia mimi nimeuona kwa macho. Unaona eh? Na akamwambia kwamba hizo tetesi ambazo zipo mtaani vipi? Tetesi gani hizo? Akasema tetesi, kuna watu wanasema kwamba mimi na wake wanne, lakini sio kweli. Kwa hiyo tetesi zipo tu siku zote. Kwa hiyo amewapa majibu ambayo kiukweli hayajajibu maswali ambayo alikuwa nayo. Kile ambacho kimejitokeza katika hiyo interview ya Sallam ni kwamba hakuna kitu kinachoendelea, hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea, na pengine labda huo mkutano wa leo umeweza kuyamaliza yale ambayo yaliyokuwa mezani. Labda leo kumekuwepo na suluhu na vitu kama hivyo, au sio? Upande wa Sallam ni kwamba ndo hivyo, alikuwa na majibu ambayo mengi yalikuwa ya kuchekesha na ya kumwacha mwandishi wa habari ambaye kama hajajiandaa vizuri basi anaacha kuuliza, au sio? Nadhani hiyo ni technique muhimu sana ambayo mwandishi wa habari mjanja inabidi ajue jinsi ya kumuingia mtu kama Sallam ili aweze kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo the whole interview ya Sallam haijaweza kutoa majibu ya maswali ambayo wengi walikuwa wanauliza. Haijulikani sasa, je, hatma ikoje? Wataendelea kufanya kazi ama vipi? Mkataba utavunjwa ama nini? Lakini vile vile manager mwingine ambaye ni Mkubwa Fella, nimeona interview ambayo amefanya na Wasafi TV ambapo yeye amesema kwamba hakuna ubaya wote, kwa sababu wakati anafanya pia Doki alikuwa nyuma, akasema ni urafiki tu, tumeendeleza kile ambacho waasisi wa taifa letu kina Mwalimu Nyerere walikiendeleza, upendo na umoja. Kwa hiyo ni kama vile hakuna ugomvi wote na pengine watayamaliza ama wanayamaliza very soon. Kwa upande wa Mngereza ambaye ndio katibu mtendaji wa BASATA, yeye aliongea na waandishi wa habari kwa pamoja na akasema kwamba hakuna tatizo kati ya WCB na Rich Mavoko. Amesema hivyo na akasema kwamba hawezi kuzungumza hadharani mkataba uliopo kati ya WCB na Rich Mavoko, lakini akasema pia kwamba hawezi akawaambia waandishi wa habari ama hawezi kuweka hadharani kile ambacho kimezungumzwa katika mkutano huo ambao umefanyika leo. Kwa hiyo bado yeye vile vile ameshindwa kutoa majibu ambayo ni ya maswali muhimu sana ambayo watu wanauliza, lakini kile ambacho amekisema tu ni kwamba hakuna tatizo kati ya Rich Mavoko na WCB. Ile kauli ambayo alisema mwanzoni wakati issue imeanza kwamba Rich analalamika kwamba mkataba wake ni wa kinyonyaji, hajaisema tena. Ame play smart na kusema kwamba hakuna tatizo kati ya WCB pamoja na Rich Mavoko.
Rich Mavoko hajafanya interview, amekataa kabisa kuzungumza. Muda wote alikuwa kimya, alikuwa akifuatilia kwa makini kinachoendelea, lakini baada ya kuwa ametoka, waandishi wa habari wamemfuata. Nimeona kile ambacho tumekuwa tukikiona mara nyingi sana TMZ ama Gossip News za Marekani. Unaona kwamba superstar ametoka labda ameshuka airport, alafu waandishi wa habari wanamfuata wanamuuliza, bana vipi, hebu ongea hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo Rich Mavoko pale alipotoka tu watu wakawa wamemfuata, naye alikuwa akielekea katika gari, wakawa wanamuuliza, bana Mavoko vipi bana, tuambie nini ambacho kimeendelea. Mavoko hakuwa anawapa ushirikiano na hakuwa anataka kuzungumza chochote. Kuna muda akawa kama panic hivi, akamuuliza mwandishi mmoja wa habari kwamba unanilipa? Kwamba hiyo interview wanamlipa pesa ama ni vipi? Kwa hiyo hakuwa tayari kuzungumzia kile ambacho kimeendelea katika mkutano. Sidhani kama ilikuwa ni issue ngumu sana kwa Rich Mavoko kusimama na kutoa kama brief na kuwaeleza waandishi wa habari, bana, kilichoendelea jamani, hata kama asiposema ama hata kama asingesema exactly kilichoendelea, lakini walau angeonesha ushirikiano mdogo sana, kama kweli kuna amani, ushirikiano mdogo sana kwamba kilichopo ni amani na kwamba labda majibu yatatoka baadaye zaidi, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi naomba mniache kidogo, nikipata muda mzuri wa kuzungumza nitawaeleza. Naamini kwamba hatujafikia huko katika sanaa ya Tanzania, yani mtu kuwa kupanic hivyo na kushindwa kuongea na hata kuonesha kabisa kwamba angeweza hata kumkaba mwandishi wa habari pale kama wangeendelea kumprovoke. Kwa hiyo Rich Mavoko hajaongea chochote na bado muonekano wake unaonesha ni ule ule kwamba Mavoko amepungua. Hiyo ni ishara kwamba mambo hayaendi vizuri sana. Lakini Diamond Platnumz pia naye nimeona kipande cha video ambacho yeye pia hakuwa na time ya kuongea nao. Yeye nadhani amekwisha zoea haya mambo, alikuwa kuna mwandishi wa habari anamfuata akitaka kumuuliza jambo, lakini yeye anaendelea na mambo yake. Tena kuna muda akawa anajipiga selfie, unaona kama vile unajua anafurahi tu na hajaonesha ushirikiano wote ame kuongea na waandishi wa habari kusema kile ambacho kimeendelea. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea leo, basi naona kwamba WCB, Rich Mavoko, uongozi wake ambao unamwakilisha katika kipindi hiki, kwa sababu bado yuko WCB, lakini katika mkinzano huu ni kwamba ana timu yake pia ambayo yupo Dokina pale, alikuwepo pia shangazi yake bila shaka, na upande wa WCB ambapo alikuwepo Diamond Platnumz na mameneja wote pamoja na BASATA wao wenyewe. Naona kama vile leo wameuzunguka mbuyu vizuri sana, shenga tupu. Hatuwezi kujua nini ambacho kimeendelea, sababu bado maswali yataendelea kuulizwa kwa sababu hawajasema mwafaka wa mkutano huo ni upi. Je, labda wameomba kila mmoja aje siku nyingine ajipange kwa ajili ya kuja kukamilisha, ama ni kitu gani ambacho wanakisubiria? Maazimio ya mkutano wao wa leo ni yepi? Kwamba ni kweli WCB wanamnyonya Rich Mavoko, ama alichokisema sio sahihi, ama baada ya hapo nini hatua ambayo imechukuliwa kwamba bana WCB wamekubali hiki na hiki na Rich Mavoko amekubali hiki na hiki, wameazimia kwamba wataendelea kufanya kazi katika mazingira haya. Kuna kipengele fulani ambacho tumeona kwamba kinamnyonya ama kinamkandamiza msanii na wao WCB wamekubali kukibadilisha, au ni nini? Hayo ndio majibu ambayo watu wengi naamini walikuwa wanawasubiria, lakini kwa kile kilichotokea majibu kama hayo bado hayajaweza kujibiwa. Kwa hiyo yes, kila mmoja nadhani alikuwa na haki ya kusema vile ambavyo amesema, kwa sababu halikuwa ni jambo la kulazimishana, au sio? Kwa hiyo tunasubiri sasa, labda tamko linaweza likaja kutoka baadaye, japo wao hawajasema kama itakuwa hivyo au ndio hivyo imekushaisha kichini chini, na kwamba Rich Mavoko ataendelea kufanya kazi chini ya WCB ama nini ambacho kinafuata. Kwa hiyo mimi, wewe na wengine wengi naamini hatuna majibu ya maswali haya ambayo tunaendelea kujiuliza, kwa sababu kila mmoja kwanza hayuko tayari kuyazungumza kwa undani kama vile ambavyo tunapenda wayazungumze. Bado imeendelea kuwa mvutano na kila mmoja ameendelea kuzunguka mbuyu kwa kasi ya ajabu kabisa, au sio? Naamini pia umeziona hizo video katika channels mbalimbali ambazo nazifollow. Mimi nimeona nifanye conclusion hii, mimi nimeamua nikusanye haya ambayo nimeyagundua katika hicho ambacho kimeendelea leo.
Naamini pia umeona baadhi ya interview, wewe una mtazamo gani? Kitu gani ambacho kimekushangaza? Kitu gani ambacho kimekushtusha? Maswali gani ambayo bado unaendelea kujiuliza? Hebu tupia comment yako na kumbuka kusubscribe kwenye channel ya SNS kama bado hujafanya hivyo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.